نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. الحمد لله والبقاء ودوام لله والفناء لغير الله. فيا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بغير فإن الفارج الله. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تأيسن فإن الكافي الله. إذا بليت فك بالله وارض به فإن الذي يكشف البلوى هو الله. والله يحدث بعد العسر ميسرة لا تجزعنا فإن صاني الله. والله ما لك خير الله من أهل فحسبك الله في كل لك الله. وإن لم تتوكل على الله حق توكله لم يكن هنالك خصمك سوى الله. وأصلي وأسلم على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم لقاء الله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وتأتيه أيها الناس. Baada ya kumshukuru Allah, ni wote mnaelewa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni moja. Yeye ndiye ameumba, hajaumbwa. Yeye ndo anatoa, hapewi. Yeye ndiye anafanya lile analolitaka kiasi anataka Mwenyezi Mungu. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kama tunapanga kumshukuru Allah, lazima hiyo shukrani yako ya kumshukuru Allah itoke katika moyo, isiwe ya maneno. Na shukrani nzuri ni kuishi chini ya utaratibu wa Qur'ani na Sunna. Yaani yale ambayo Qur'ani imetukataza usiyafanye, bali fanyiza yale ambayo Qur'ani imekuamrisha, tena yafanyize kwa pupa. Huko ndio kumshukuru Allah. Kumshukuru Allah, shukrani ya kwanza ni kumheshimu, na haiji heshima ikiwa hautamtii. Hata baba yako kama humtii huwezi kusema unamheshimu. Ili baba yako ajue wewe unamheshimu, lazima umtii katika yale ya kheri. Na Mwenyezi Mungu hajawahi kutuongoza sisi katika mambo ya hovyo. Mwenyezi Mungu anatutaka twende katika mambo ya kheri, mambo ya maslahi, mambo ya uzuri na sio mambo mabaya. Kwa tuna haki na wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad. Yeye anaitwa Muhammadun. Baba wanasema wanawachuoni kwamba unaposema alikuwa anasema washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadl arshi mahmudan wa hadha Muhammad. Na Muhammadun iko ismun liman khasratu hisaluhu alhamida, mwenye jina lake hili limetangulia kwa vitendo vya kusifiwa. Na ndio maana baba yake akaitwa Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu, mama yake akaitwa Amina, yani al-amnu kullu. Hayakuwa majina yanakuja kutoka kwa watu, na lazima tufike mahala tukubali kwa heshima baada ya Mwenyezi Mungu anayefuata ni Mtume Muhammad. Si maneno yangu, inathibitisha hii ni Qur'an. Ala ta'lam anna Allah lam yunadi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bismihi almujarrad, bali wakad nada ala kulli al-anbiya bi asma'ihi al-mujarrada. Faqala tabaraka wa ta'ala ya Adam uskun anta wa zawjuka al-janna, ya Nuh ihbitu bisalam minna wa barakat, ya Ibrahim qad sadaqta ru'ya, ya Musa la takhaf, ya Yahya khudh al-kitaba biquwwa, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. فلما أراد أن ينادى على الحبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم قال تبارك وتعالى يا أيها النبي. Ni Qur'ani, sio maneno yangu. Mwenyezi Mungu alipoita mitume wote ambao nawataja kwa majina, aliwaita kwa majina yao. Kuko tofauti ya kuitwa na kutajwa. Kwa sababu fulani zilipelekea Qur'ani hii jina la mtume litajwe, sio kuitwa. Makana Muhammadun aba ahad, hiyo jina limetajwa sio kuitwa. Wama Muhammadun illa rasul, hapo jina limetajwa sio kuitwa. Qur'ani nzima jina Muhammad limetajwa mara nne.
Unaposema kuita ni kama vile aliposema ya Musa aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil amsi, ya Zakaria, ya Nuh, ya Yahya. Hapo ndo Allah ameita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kumuita mtume kwa jina. Qur'ani ni kitabu ambacho kina herufi 322,373, maneno 76,440, sura 114, aya 6236, mada ndani ya Qur'ani tano: tauhid, tafsiri, indhar, dua pamoja na historia. Hakuna aya hata moja Mungu amesema ya Muhammad, bali alipotaka kumuita alisema ya Rasulullah, ya ayuha nabii, ya ayuha almuzammil na zingine. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakumuita kwa jina? Lengo anatufundisha sisi ni lazima tumuheshimu Mtume Muhammad. Na maswahaba walitaka kumuita kuwa wanamuita mtume hivyo, wakawa wanamuita ya Muhammad, ya Muhammad. Ikashuka aya katika Qur'ani, msimuite Mtume Muhammad kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, msithubutu kuitana mtume kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi. Na ndio maana tunaona kuna aya Allah anasema wama kana lakum an ta'khudhu rasulullah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna dhalika kana inda Allahi adhim. Katika Qur'ani wanasema wanawachuoni wa usul al-fiqh, الخطاب الخاص بالنبي صلى الله عليه وسلم يتناول حكمه الأمة إلا إذا دل دليل على اختصاصه. Katika Qur'ani unapoona khitabu yoyote ambayo inamhusu Mtume Muhammad, jua hukumu ya khitabu hiyo itatuhusu na sisi wote pia, isipokuwa ile ambayo itakuja na dalili ya kuonyesha anayehusika katika aya hiyo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Kama hapa Allah anasema hamruhusiwi Waislamu na wale ambao si Waislamu kumuudhi mtume, na wala hamruhusiwi kuoa mke wa mtume baada ya mtume kufa. Hiyo ruksa hamna. Maanake khitabu hii inamuhusu mtume peke yake. Yeye ndiye amepata daraja kwamba akifa mke wake asiolewe, ni yeye peke yake. Wewe na mimi tukifa watu wataoa, utake usipotaka watu wataoa, lakini sio kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unaona mtume amekufa amemwacha na Bibi Aisha umri miaka 19 na 20, na Bibi Aisha amekufa na miaka 68. Baada ya kufa mtume Bibi Aisha kuolewa. Dalili gani utaniambia Bibi Aisha ameolewa? Hawezi kuolewa. Ni nani ataenda kuwa mume wa mke wa Mtume Muhammad? Haiwezekani. Kwa hiyo muda huu tunapeleka rehema na amani kwa Mtume Muhammad pamoja na sahaba zake na watu wa nyumbani kwake na Waislamu wote kwa jumla, wale ambao wamejaliwa kusali leo na wale ambao hawakujaliwa kusali leo. Nachukua fursa hii kwanza kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kumuogopa Mwenyezi Mungu. Katika kumuogopa Allah yanapatikana mafanikio makubwa sana hapa duniani na kesho akhera. Ukisikia mtu ameitwa mcha Mungu, amekuwa na hofu ya kumhofu Allah. Ukimuogopa Allah ndio unaanza mwanzo wa ucha Mungu. Ijumaa ya leo tutazungumzia umuhimu wa dua. Umuhimu wa dua. Tunajua shiriki Dar es Salaam, sitaki kusema mikoa mingine kwa sababu watu wa balagha wanatueleza mutabikatul kalam li muqtadi al-hal ma tasfihatul kalam, an yakuna al-kalam mutabbiqa au mu'aqiqa lil makan, wa fi makan sururi ta'addad surur wa fi makan al-huzn ta'addad al-huzn. Hatutazungumza mkoa mwingine, tunazungumza hapa hapa, tuko hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam huwezi kusema shiriki imeenea, tunasema imeota mizizi. Na wallahi ndugu zangu watukufu, midhali tunajiita Waislamu hali ya kuwa tuna chembe chembe za ushirikina, Mungu atatuchoma katika moto wa Jahannam. Leo mtu akitaka kufungua duka hapa Dar es Salaam hawezi kukumbuka kwamba Qur'ani ni shifa, ni tiba. Lazima ataenda kumtafuta mganga kutoka huko, zitapigwa mangoma minyanga huko, mganga atapandisha majini, majini yatatoa utabiri, watachinja madamu ya mapaka, watapeleka makaburini, watafukia, alafu akirudi anasema sasa duka nimelifungua vizuri. Na anayefanyiza hivyo ni Muislamu. Leo Dar es Salaam kuna watu wanaamini ushirikina kuliko kitu chochote. Yaani mtu leo ukimwambia hayo maradhi yako japo hayajulikani hospitali, lakini twende tukakufanyie dua, kifanyiwa dua utapona, anakwambia hapana, maana kama dua nimeshasomewa sana. Anaanza kutajia mashehe, nimeenda kwa shekhe fulani alisoma masaa 4, ola, nikaenda kwa shekhe fulani akasoma masaa 6, ola, mimi nina mganga wangu, huyo ndio kiboko huyo, tunaenda tu akinilaza kaburini pale kwenye kaburi la mtu ambaye alikufa ni zeruzeru, ndiye akanilaza pale juu, basi nikitoka pale mambo yangu poe. Huo ni ushirikina, na wallahi mizani bado unamshirikisha Allah. Wewe elewa, fadaahu Allah ta'ala ala ru'usil awwalin wal akhirin, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha siku atakusanya watu wa mwanzo na wa mwisho.
Shirki ni dhambi kubwa, miongoni mwa dhambi kubwa. Soma Al-Kabair, ni dhambi ya kwanza imepewa uzito kwamba mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu atakuwa katika shimo la moto wa Jahannam, tena kini, kwa sababu unapomshirikisha Allah ukamtegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu, elewa wewe una dhambi kubwa. Angalia hata Mtume Muhammad alipokwenda kushtakiwa na sahaba wake aliyekuwa anaitwa Abu Dujana. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Baihaqi, angalia katika kitabu chake kinachoitwa Ad-Dalail, au al-Imamu Qurtubi katika kitabu chake kinaitwa Tadhkira. Alikwenda kumshtakia kwa Mtume Muhammad sahaba wa Mtume aliyekuwa anaitwa Abu Dujana. Abu Dujana akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni nimtu fi firashi, usiku wa jana nilikuwa nimelala katika kitanda changu. Fasami'tu sarira kasariri rah, wakati nimelala nikaanza kusikia kelele usiku za mtu yuko anatwanga, yani kama vile mtu yuko anatwanga. Wadawiyan kadawi nahli, na baadaye nikaanza kusikia muungurumo wa mvumo kama vile nyuki wako katika mzinga wao. Walama anqalama albarq, nikanyanyua kichwa changu kutazama kuna nini. Ghafla macho yangu yakakutana na mwanga wa mmemetuko wa radi ukimemetuka. Farafa'atu rasi, nikazidi kunyanyua kichwa changu. Fa idha huwa anasema niliponyanyua kichwa changu ghafla bila kutarajia, nikaona giza kubwa sana limesimama limetanda, ya'lu fi sahni dari, juu ya dari ya nyumba yangu. Mimi nilipoona, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nikanyanyuka pale kitandani niende kufata lile giza na kile kivuli ni kivuli cha kitu gani? Anasema nilipoenda pale mpaka pale, famasastu jildahu, nikapeleka mkono wangu kugusa mwili wa ule kiumbe ambaye nimemuona pale ndani. Anasema fa idha huwa kajildi kunfud, nilipomgusa nikasikia ngozi yake ina mibamiba mfano wa mnyama yule karungu yeye au nungunungu. Anasema farama fi waji mithlu sharar nar, nilipomgusa tu akanirushia usoni kwangu mfano wa cheche za moto. Alipofika mahala hapa, farama fi wajhi mithlu sharari nar, pale pale mtume akamwambia, amiru darika ya Aba Dujana, Abu Dujana, nyumba yako imevamiwa na amirul buyut, tayari amekwisha weka makazi ndani ya nyumba yako. Kisha mtume akawatuma maswahaba dawatan wa qirtwasan, wamletee wino na karatasi ili apate kuandika barua. Waamuru Ali an yaktuba, na akamwamuru Sayyidina Ali aandike barua kuandikia mashetani. Alipoichukua ile barua aliandika min Muhammad Rasulillah, Muhammad Rasulillah ila man taraka dara. Asema hadha kitabu min Muhammad Rasulillah, hii ni barua kutoka kwa mtume wa Mola mlezi wa ulimwengu, ila man taraka dara, kwenda kwa wale viumbe wabaya waliovamia nyumba ya watu. Min al-umar wa zawad. Barua ilienda mahali shahid, ilifika mahala akawaambia, warusulina ladayhi yaktubuna ma yamkurun, utruk sahibu kitabu hadha wantaliqu ila ubadati al-asnam. Ambia barua hii ninaiagiza msimdhuru mtu anayekuja na barua hii. Wantaliqu ila ubadati al-asnam, na muondoke kwenye nyumba ya huyo, mwende mkawaingilie watu wenye sifa mbili, wale wenye kuabudu masanamu na wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni watu ambao wamejitenga mbali sana na rehema za Mwenyezi Mungu. Tunajua ulimwengu una matatizo, tunajua watu wako na shida nyingi, lakini epukeni na kumshirikisha Allah na mrudi kwa Allah. Tunajua kwamba dunia hii ina matatizo, lakini tunapopata matatizo hatupaswi kufanya shirki. Angalia mlango unaitwa Ahamiyatul Ilaji bil Qur'ani al-Karim wa bima thabata an Nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qur'an na namna ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad. Mnahangaika nini wakati mna Qur'ani nyinyi? Ile ile bismillah, kifupi inaitwa al-basmala. Haya maneno yamekaa katika, kuna neno inaitwa al-hawqala au hamdala. Ukisema al-hawqala maana yake la haula wala quwata, ukisema hamdala maana yake alhamdulillah, ukisema basmala maana yake bismillahir rahmanir rahim. Tena unasema kalmatun basmala ihtisarun bismillahir rahmanir rahim. Hii bismillah yenyewe ni tiba kubwa. Mungu hawezi kuwa mwongo. Allah anatueleza katika Qur'an, wanunazil min alqur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Nimeishusha hii Qur'an kwanza, kuna mambo mawili hizi maneno mengine tuache, tuchukue maneno mawili. Kuna neno linaitwa shifa, alafu kuna neno rahma. Nini maana ya shifa? Shifa maana yake ni muongozo, ni ponyo. Shifa ni ponyo inayotokana na Mwenyezi Mungu, sio ponyo inayotoka kwa mganga. Shifa ni ponyo inayotokana na Allah. Alafu rahma ni Ponyo ni mwongozo. Ukisikia rahma manake ni mwongozo, ndio kusali, ndio kufunga, ndio kwenda haji, ndio kutoa sadaka, ndio kutoa zaka. Lakini nenda katika watu wa balagha, wale wanaoitambua Qur'ani vizuri. Kwa nini aya hizi imetangulia neno shifa alafu ikaja neno rahma likawa limechelewa, ikiwa rahma ndiyo mwongozo? Wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fi aghraq albalaghiyya, ambayo ihtimamu sha'nu almuqaddam. Unapoona katika aya moja kuna maneno mawili, jua lililotangulizwa kana mafanikio makubwa sana hapa duniani na kesho akhera. Ukisikia mtu ameitwa mcha Mungu, amekuwa na hofu ya kumhofu Allah. Ukimwogopa Allah ndio unaanza mwanzo wa ucha Mungu. Ijumaa ya leo tutazungumzia umuhimu wa dua. Umuhimu wa dua. Tunajua shirki Dar es Salaam, sitaki kusema mikoa mingine kwa sababu watu wa balagha wanakueleza mutabikatul kalam li muqtadi al-hal ma tasfihatul kalam, an yakuna al-kalam mutabbiqa au mu'aqiqa lil makan, wa fi makan sururi ta'addad surur, wa fi makan al-huzn ta'addad al-huzn. Hatutazungumza mkoa mwingine, tunazungumza hapa hapa, tuko hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam huwezi kusema shirki imeenea, tunasema imeota mizizi. Na wallahi ndugu zangu watukufu, midhali tunajiita Waislamu hali ya kuwa tuna chembe chembe za ushirikina. Makaburini watafukia, alafu akarudi anasema sasa duka nimelifungua vizuri, na anayefanyiza hivyo ni Muislamu. Leo Dar es Salaam kuna watu wanaamini ushirikina kuliko kitu chochote. Yaani mtu leo ukimwambia hayo maradhi yako japo hayajulikani hospitali, lakini twende tukakufanyie dua, ukifanyiwa dua utapona. Anakwambia hapana, mara kama dua nimeshasomewa sana. Anaanza kutajia mashehe, nimeenda kwa shekhe fulani alisoma masaa 4, ola. Nikaenda kwa shekhe fulani akasoma masaa 6, ola. Mimi nina mganga wangu, huyo ndio kiboko huyo, tunaenda tu akinilaza kaburini pale kwenye kaburi la mtu ambaye alikufa ni zeruzeru, akanilaza pale juu, basi nikitoka pale mambo yangu poe. Huo ni ushirikina, na wallahi mizani bado unamshirikisha Allah wewe. Elewa, fadaahu Allah ta'ala ala ru'usil awwalin wal akhirin, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha siku atakusanya watu wa mwanzo na wa mwisho. Shirki ni dhambi kubwa, miongoni mwa dhambi kubwa. Soma Al-Kabair, ni dhambi ya kwanza imepewa uzito kwamba mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu atakuwa katika shimo la moto wa Jahannam, tena kini, kwa sababu unapomshirikisha Allah ukamtegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu, elewa wewe una dhambi kubwa. Angalia hata Mtume Muhammad alipokwenda kushtakiwa na sahaba wake aliyekuwa anaitwa Abu Dujana. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Baihaqi, angalia katika kitabu chake kinachoitwa Ad-Dalail, au al-Imamu Qurtubi katika kitabu chake kinaitwa Tadhkira. Alikwenda kumshtakia kwa Mtume Muhammad sahaba wa Mtume aliyekuwa anaitwa Abu Dujana. Abu Dujana akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni nimtu fi firashi, usiku wa jana nilikuwa nimelala katika kitanda changu. Fasami'tu sarira kasariri rah, wakati nimelala nikaanza kusikia kelele usiku za mtu yuko anatwanga, yani kama vile mtu yuko anatwanga. Wadawiyan kadawi nahli, na baadaye nikaanza kusikia muungurumo wa mvumo kama vile nyuki wako katika mzinga wao. Walama ankalama albarq, nikanyanyua kichwa changu kutazama kuna nini. Ghafla macho yangu yakakutana na mwanga wa mmemetuko wa radi ukimemetuka. Farafa'atu rasi, nikazidi kunyanyua kichwa changu. Fa idha huwa anasema niliponyanyua kichwa changu ghafla bila kutarajia, nikaona giza kubwa sana limesimama limetanda, ya'lu fi sahni dari, juu ya dari ya nyumba yangu. Mimi nilipoona, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nikanyanyuka pale kitandani niende kufata lile giza na kile kivuli ni kivuli cha kitu gani? Anasema nilipoenda pale mpaka pale, famasastu jildahu, nikapeleka mkono wangu kugusa mwili wa ule kiumbe ambaye nimemuona pale ndani. Anasema fa idha huwa kajildi kunfud, nilipomgusa nikasikia ngozi yake ina mibamiba mfano wa mnyama yule karungu yeye au nungunungu. Anasema farama fi waji mithlu sharari nar, nilipomgusa tu akanirushia usoni kwangu mfano wa cheche za moto. Alipofika mahala hapa, farama fi wajhi mithlu sharari nar, pale pale mtume akamwambia, amiru darika ya Aba Dujana, Abu Dujana, nyumba yako imevamiwa na amirul buyut, tayari amekwisha weka makazi ndani ya nyumba yako. Kisha mtume akawatuma maswahaba dawatan wa qirtwasan, wamletee wino na karatasi ili apate kuandika barua.
Waamuru Ali an yaktuba, na akamwamuru Sayyidina Ali aandike barua kuandikia mashetani. Alipoichukua ile barua aliandika min Muhammad Rasulillah, Muhammad Rasulillah ila man faraka dara. Asema hadha kitabu min Muhammad Rasulillah, hii ni barua kutoka kwa mtume wa Mola mlezi wa ulimwengu, ila man faraka dara, kwenda kwa wale viumbe wabaya waliovamia nyumba ya watu. Min al-umar wa zawad. Barua ilienda mahali shahid, ilifika mahala akawaambia warusulina ladayhi yaktubuna ma yamkurun utruk sahibu kitabu hadha wantaliqu ila ubadati al-asnam. Ambia barua hii ninaiagiza msimdhuru mtu anayekuja na barua hii. Wantaliqu ila ubadati al-asnam, na muondoke kwenye nyumba ya huyo mwende mkawaingilie watu wenye sifa mbili, wale wenye kuabudu masanamu na wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Watu wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni watu ambao wamejitenga mbali sana na rehema za Mwenyezi Mungu. Tunajua ulimwengu una matatizo, tunajua watu wako na shida nyingi, lakini epukeni na kumshirikisha Allah na mrudi kwa Allah. Tunajua kwamba dunia hii ina matatizo, lakini tunapopata matatizo hatupasi kufanya shirki. Angalia mlango unaitwa Ahamiyatul Ilaji bil Qur'ani al-Karim wa bima thabata an Nabii sallallahu alaihi wasallam, umuhimu wa Muislamu kujitibu kwa kutumia Qur'an na namna ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad. Mnahangaika nini wakati mna Qur'ani nyinyi? Ile ile bismillah, kifupi inaitwa albasmala. Haya maneno yamekaa katika, kuna neno inaitwa alhauqala au hamdala. Ukisema alhauqala maana yake la haula wala quwata, ukisema hamdala maana yake alhamdulillah, ukisema basmala maana yake bismillahi rahmani rahim. Tena unasema kalmatun basmala ihtisarun bismillahi rahmani rahim. Hii bismillah yenyewe ni tiba kubwa. Mungu hawezi kuwa mwongo. Allah anatueleza katika Qur'an, wanunazil min alqur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin. Nimeishusha hii Qur'an. Kwanza kuna mambo mawili hizi, maneno mengine tuache, tuchukue maneno mawili. Kuna neno linaitwa shifa, alafu kuna neno rahma. Nini maana ya shifa? Shifa maana yake ni muongozo, ni ponyo. Shifa ni ponyo inayotokana na Mwenyezi Mungu, sio ponyo inayotoka kwa mganga. Shifa ni ponyo inayotokana na Allah. Alafu rahma ni ponyo, ni muongozo. Ukisikia rahma maana yake ni muongozo, ndio kusali, ndio kufunga, ndio kwenda haji, ndio kutoa sadaka, ndio kutoa zaka. Lakini nenda katika watu wa balagha, wale wanaoitambua Qur'ani vizuri. Kwa nini aya hizi imetangulia neno shifa alafu ikaja neno rahma likawa limechelewa, ikiwa rahma ndiyo muongozo? Wanasema wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fi aghraq albalaghiyya, ambayo ihtimamu sha'nu almuqaddam. Unapoona katika aya moja kuna maneno mawili, jua lililotangulizwa limepewa maana kubwa katika sentensi hiyo kuliko lililocheleweshwa, ndiyo kwa malengo ya kibalagha. Maana yake ni nini? Afya imepewa nafasi kubwa kwa sababu ili ufanye ibada yoyote lazima uwe na afya. Ukitaka kwenda haji siku hizi watu wanapimwa, afya yako ikionekana imezorota unarudishwa. Lakini angalia ilipokuja corona, ule mwaka watu hawakwenda kufanya nini? Kwa sababu afya sio nzuri, kuna maradhi. Na ndio maana Allah anasema kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyama ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safari fa iddatu min ayyamin ukhra. Ikiwa mmoja wenu yuko safarini au ana maradhi, basi na asifunge kwa sababu afya yake sio nzuri, japokuwa ni ibada tena ya wajib. Ma huwa alwajib? Alwajib ma aujabahu Allahu azza wa jalla alaina. Wajibu ni jambo ambalo Allah amewajibisha kwetu sisi, tukitaka tutalifanya, tusipotaka tutalifanya. Lakini ukienda katika adillatul kulia, zile dalili za kijumla, utakutana na maneno mawili, ar-rukhsatu wal-azima. Ukisema al-azima lughatan, maana yake ni al-qasdul muakkad, ni kusudio lililotiliwa mkazo. Yani kusudio lililotiliwa mkazo. Mfano ukisema nimeazimia kufanya jambo fulani, maana umelazimika. Wa istilaha, kwa maana ya tafsiri ya sheria, neno hili nililotamka kwa maana ya tafsiri ya sheria, wanasema alhukmu thabit bidalili shar'i khali min muarid rajihi katahrami zina fil manhayat wa wujubi sala fil amamurat. Ni dalili, ni jambo lililokuja kwa dalili ya kisheria, hali ya kuwa likiwa limeepukana kutokuingiliwa na kizuizi chenye nguvu, kama vile zinaa kwa yaliyokatazwa na sala kwa yaliyoamrishwa. Kwa kanuni ya Waislamu, mambo mawili hayana dharura. Hakuna dharura ya kuzini, hakuna.
Hakuna mahala utasema eti mimi nimelazimika kuzini kwa sababu ya dharura. Hakuna katika Uislamu. Ukizini ni dhambi tu. Nirudi katika mada. Sasa afya ndio imepewa msingi katika aya hii kwamba kitu chochote utakachokitaka kukifanya ni afya. Ndio maana Mtume akasema la ni'mata a'zam min as-siha, hakuna neema kubwa amepewa mwanadamu kama afya. Afya ndiyo neema kubwa ambayo mwanadamu amepewa. Leo kuna mtu anaweza kuwa na maduka yanauza mchele, yanauza sukari, yanauza ngano, lakini akawa anakula vyakula visivyokuwa na chumvi, visivyokuwa na sukari, visivyokuwa na mafuta, kwa sababu anaumwa tatizo la kisukari, anaumwa moyo, akila hivyo atakufa. Lakini tunajua wengi wanaenda kufanya shirki yanapodhihirika yale maradhi ambayo yanaitwa lilada wa mukhalifatu lilada. Lilada ni maradhi ambayo ukienda hospitali kupimwa yanaonekana. Mukhalifatu lilada ni maradhi ambayo ukienda kupimwa hospitali hayaonekani, kama vile mashetani na uchawi. Wengi ukiwauliza nakwambia hii tatizo langu sio naenda kwa mganga bwana kuchukua matunguli. Hili tatizo langu hospitali zote nimepima, ugonjwa huonekani. Ndio umeambiwa uende kufanya ushirikina. Kwani Qur'ani haiwezi kukutibu? Muangalie Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu Zadul Ma'ad, anasema laqad marra bi waqti fi Makkah al-Mukarrama, uliwahi kunipitia wakati nikiwa katika mji wa Makkah. Huyo ni shekhe mkubwa. Sakimtu fi, niliumwa sana. Falam ajidu tabiban wala dawa, nilihangaika kutafuta daktari anitibu nikakosa. Baada ya kupima maradhi siyajui, nikahangaika kutafuta dawa nikakosa. Nikaamua mimi mwenyewe nijitibu kwa kutumia suratul Fatiha. Hii suratul Fatiha nikaamua mwenyewe nijitibu kwa kutumia suratul Fatiha. Anasema akhadtu shurbatan min ma'i Zamzama, nikaenda kuchukua gawio katika sehemu ya maji ya Zamzam, thumma aqrauha alaiha mirara, yale maji nikawa nasomea suratul Fatiha kwa kurudia rudia, thumma ashrabuha, kisha nakunywa, fawajadtu bidhalika bur'atamma, kwa kufanya hivyo nikapata ponyo lililokamilika. Qur'ani inatibu. Wote mnaoenda mnafika hatua mnalazimika kuwaingilia hata wale ambao Qur'ani imewakaribishia. Kuna watu hapa mjini unaona wanaendesha magari makubwa, kuna watu unaona wana nyumba unasema wana hela, wengine wanawaingilia wake wa mama zao ili wapate mali. Tunajua Arusha imetokea mtu amemuingilia mtoto wake wa kumzaa, tena wa kiume, sio mwanamke. Anaulizwa anasema nina migodi kule Tanzania, wameniambia kila ninapofanya hivi ndio napata pesa. Acheni haya mambo ndugu zangu. Riziki ni ambayo Mungu anakupangia. Msikilize Mtume Muhammad katika hadithi sahihi anasema akthiru dhikra al-maut fa innahu yumahisu dhunuba wa yuzahidu fi dunya fa in dhakartumuhu inda al-ghina ghadamahu wa in dhakartumuhu inda al-fakri ardakum bi'aishikum. Ikiwa mtakumbuka kifo wakati wa utajiri, matajiri hamtakuwa na kiburi, mtawaheshimu maskini. Yani kifo, yani ule utajiri hautakufanya uwe ni mtu unajiona wewe ni mtu maalum, wenzako wote wamekuja kwa bahati mbaya, wewe ndio umekuja kwa program maalum. Kuna matajiri wamefika hatua wako hivyo. Utawaona watu hapa msikitini baada ya hutuba hawataki hata kusikiliza mawaidha. Mwana anakuambia gari langu nimelipaki vibaya, liko kwenye jua litaharibika. Yani yeye anajiona ni mtu special, hana haki ya kukaa msikitini kusikiliza mawaidha, hana haki akisikia Muislamu mwenzake amekufa kwenda kumzika, hana haki akisikia kuna ndoa kwenda, bali ni watu wachache wachache maarufu, matajiri wenzake, haki yake ndio anaona hawa ndio wenzangu. Haifai. Mtume anasema yeyote atakayekumbuka umauti akiwa tajiri, basi kile kitendo cha kukumbuka kufa kitamfanya ule utajiri anywe ya waheshimu maskini. Alafu anasema ukikumbuka kufa ukiwa maskini utatosheka na kile anachokupa Mwenyezi Mungu. Vijana wenzangu, toshekeni, msiingie katika ushirikina. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie na atunusuru. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wanfa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatal taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usikum wa nafsi taqullaha ta'ala wa tu'tu ayuha an-nas. Baada ya kumshukuru Allah na kumswalia Mtume Muhammad, katika hotuba yangu ya pili ambayo naenda kumalizia, nimalizie shuti kwa nini dua zetu hazijibiwi. Kwa sababu angalia, mvua hamna. Umeona rais hapa ndio thamani ya mashehe sasa inaonekana. Hata wale watu wakubwa wanawanyenyekea mashehe.
Fanyeni jambo bwana, kaeni kwenye kiwanja muombe dua. Watu wote wanajua hali ya njaa Tanzania ni kubwa, kwa sababu kama hakuna chakula hali itakuwa mbaya. Mvua ina maana. Muangalie Allah aliposema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha. Manake maji ndiyo yanaleta uhai katika ardhi. Wakati huu ukipanda huwezi kupata kwa sababu hakuna mvua. Maji ndiyo yanaleta uhai katika ardhi. Bila maji tutakufa. Haijaanza kutokea kwetu, imetokea kwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Dhambi zikikithiri, Mungu huzuia mvua, sio maneno ya uongo. Waislamu mkirudi nyuma kuuhami Uislamu, Mungu ataleta mabalaa. Waislamu wote, kila mtu sasa hivi anataka awe na viwanja vitatu na viwanja vinne. Hana mpango na madrasa, hana mpango wa kuchangia msikiti, hana mpango wa kuchangia madrasa. Tumewahi kumfuata Muislamu mmoja, kuna ndugu yetu mmoja pale Tabora alikufa, tukiwa tumetoka Mpanda, alifia kwenye gari. Tena nilikuwa nimekaa naye siti moja. Sasa tunamchukua, tunatafuta, ni Muislamu, tunatafuta mtu atusaidie pesa tukodi gari arudishwe Mpanda akazikwe. Tunamfuata mtu mmoja anasema mambo ya Waislamu mimi nilishaacha, mimi ni Muislamu tena nasali. Mimi sasa hivi kuna timu nahangaika nayo hapa ipande daraja. Nyinyi mambo ambayo si ya muhimu ndio mmeapa umuhimu. Na ndio maana nawaomba wale wote Waislamu mliokuja Mtambani kusali leo, baada ya hutuba asitoki mtu hata mmoja. Nina message nzito ambayo itamliza kila mmoja. Leo imekuwa sisi mashehe kama ndio polisi. Ukimaliza kusali utafikiri waumini wanatafutwa. Watu wanapukutika msikitini wanakimbia. Wallahi nawaambieni, kama mmefikia hatua ya kutudharau kwa kiwango hichi, kuna nyakati tutawashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Haya, mkishatoka msikitini sisi tubaki tunamhubiria nani? Mbona uwanja wa Taifa watu mnaingia saa 5 wakati mechi ni saa 10? Hivi hamuoni haya? Hamuoni aibu kwa Mwenyezi Mungu nyie? Inachezwa mechi saa 2 usiku, watu wanaanza kuingia saa 9 jioni. Hawajali jua, hawajali mvua, wako tayari kwa hali yoyote mpaka waione mechi. Lakini dakika 50 au lisali moja la msikiti wa Mtambani kukaa umsikilize shekhe, unaona unadhulumiwa. Kuna nyakati wallahi tutamshtaki kwa Allah. Waangalie waja wako wanavyotudhalilisha. Dua, mvua mnaona hamna mvua. Na leo nataka tuombe dua Allah atufungulie mvua. Leo kumbuka kilo ya maharage ni shilingi 4000. Kilo ambayo ilikuwa ni shilingi 2000, sasa hivi ni shilingi 4000. Wale wenye hali mbovu kama mimi, maana yake hakuna kuweka stoko ya chakula. Ili upate kilo 10 utakiwa na 40. Na kama mvua itachelewa tena, maana yake mwakani kilo ya maharage itafika 6000 mpaka 8000. Lazima tukae hapa baada ya sala tulie na Allah kwa kila Muislamu mwenye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Iliwahi kutokea zama za Nabii Musa alayhi salam majaribu kama haya. Sababu ilikuwa nini? Nisikilize wakati naenda kumaliza hotuba yangu. Mvua ilikauka, msimu mzima ukapita, hakuna mvua. Watu wakamfuata Nabii Musa, wakamueleza Musa, wewe ndio nabii, tuko na wewe wakati huu, tuombee kwa Mwenyezi Mungu atuletee mvua. Nabii Musa kukataa. Fakharaja Musa alayhi salamu mustasqira.
Wale ambao wataleta kibri kunako ibada, Mungu ameita dua ni ibada. Wale watakaoleta kibri kunako ibada yangu mimi Allah, nitawaweka katika moto wa Jahannam na humo yatakuwa ndio makazi yao. Mtume akasema addu'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Yaani kama ibada ni kitu kilichokamilika, basi ubongo wake ni dua. Maana pengine Mtume akasema addu'a huwa ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo hatuwezi kutangaza dua tena ya kumuomba Allah atufungulie mbingu yake tupate mvua. Sio maslahi yangu wala ya imamu, ni ya umma kwa ujumla. Wewe uchukue viatu vyako uende, utakuwa na roho ngumu sana. Jipime kwanza, ni matukio mangapi ya hovyo umestahimili jua na mvua ukakaa ukisubiria. Leo tuna tukio la kumuomba Mwenyezi Mungu atufungulie anga yake tupate mvua. Lakini kuna mtu akasema unaweza kwenda kuombewa dua na asiyekuwa Muislamu. Tunasema sharti la dua anayekuombea, kama unataka kwenda kuombewa dua, sharti lake anayekuombea awe nani? Muislamu. Hakuna dua ibada mseto, dua ni ibada.
Sasa utafanyaje ibada mseto? Yaani wewe Muislamu uombewe dua na asiyekuwa Muislamu. Wewe unaamini Mungu ni huyo, huyo anaamini Mungu ni hawa. Ni dua gani hiyo unaombewa? Yule alikuwa ni mlevi tu, alikuwa amechanganyikiwa, na hakika aliutukana Uislamu. Kama kuna tusi kubwa alitukana ni lile. Alafu wakati huo anajiita yeye ni nani? Ni Muislamu. Alafu akaleta hoja ya pili, mbona nyinyi Waislamu mnawaombea wasiokuwa Waislamu? Sisi hatuwaombei. Sisi kuna namna mbili katika maombi ya wewe kumwombea mtu asiyekuwa Muislamu. Sisi wale tumeruhusiwa kuwaombea hidayah kama Mtume alivyofanya, akasema Allahumma a'izz al-Islam bi ahadi Umaraini, Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu kwa kusilimu maomari wawili, Amr ibn Hisham pamoja na Abu Jahal.
Kwa akija mtu ambaye si Muislamu kutaka wewe muombee dua, unamuombea dua, lakini wewe unamwambia Allah, huyu akitoka hapa mjalie mambo yake nyoke ili aingie katika nini? Katika Uislamu. Lakini sisi haturuhusiwi kumuombea mtu asiye Muislamu, amekufa, tumuombee maghfira, haturuhusiwi. Ma kana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haipaswi kwako wewe mtume na wale walioamini kuwaombea msamaha washirikina. Wanafikiri washirikina ni kina nani? Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina. Unaposema washirikina hapa imesema lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina humul yahud wan nasara. Wanaozungumziwa hapa ni Mayahudi na Manasara. Ayahudu wan Nasara ndio washirikina hawa, ndio wenye kuamini Mungu tofauti na Allah, ndio wanaokwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Mtume Muhammadi anasema taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhilu ba'dahu kitabullah wa sunnati rasulillah. Haya, niambieni hawa walio kitabu mnaoita walio kitabu wa leo wanafuata Qur'an na Sunna? Hawa washirikina wanafuata Qur'an na Sunna? Ni nani atakuombea dua wewe ikubaliwe wakati hafuati Qur'an na Sunna? Hamkubali Mungu wala hamkubali Mtume Muhammad. Shahada ziko ngapi? Lazima useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad. Wewe ukisema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, bado kama wewe sio Muislamu, haujaingia katika Uislamu. Mpaka hapa kwenye sala tumemaliza kusema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana yake wewe ukifanya tu sala alafu useme assalamu alaikum bila kumsalimia mtume, sala yako batili. Sasa tuachane na hayo, niwaombe leo nataka tufanye jambo, semeni inshallah. Lakini malengo ni dua. Kabla ya dua tufanye kafara. Tungeweza kuchinja ng'ombe, tungeweza kuchinja ngamia, tungeweza kuchinja mbuzi. Lakini hapa tulipo kila mtu ametoka eneo la kwake tofauti tofauti. Tutafanya kafara kwa ajili ya nyumba. Kama kuna vitu vinawaumiza Waislamu ni sadaka. Wallahi, kama kuna vitu baadhi ya Waislamu ukitaka uwatoe roho ni sadaka. Tumeshindwa na watu ambao hawana Qur'ani, hawana kitabu, hawana mtume. Unajua kwa nini? Wenzetu wao wanatoa kwa nyimbo tu, sio aya. Utasikia tu toa ndugu, toa ulicho nacho. Bwana ana wana mikwala wale, Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako. Sasa ushajua anakuona mpaka mfukoni mwako, wanatoa. Waislamu mpaka uwapige mkwala. Kaburini kuna nyoka saba, mtu anashtuka. Ikikugonga ardhi ya kwanza unaenda ardhi ya kumi, chukua ishi. Sijui tumerogwa na nani. Yaani ikifika huu wakati wa kutoa sadaka utaona watu wanaondoka kabla ya dua. Ili dua yetu iende lazima tutoe sadaka kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na sadaka hii tuitoe kwa mafungu mawili. Na sadaka ni lazima. Mungu ndio anasema huu ni msikiti, unatumia maji, unatumia umeme, una mambo mengi. Wana mambo mengi hapa msikitini. Lakini sio hivyo, tuliwaambia mimi nina jambo kubwa ambalo nataka tukishamaliza ndio niliseme, semeni inshallah. Humu ndani kuna matajiri, wallahi nawaambieni nyinyi matajiri. Mmekuwa matajiri wa kuitwa ma PDG, maana hii PDG eza congolais, eza langage ya congolais. Mais est-ce que bozo assemblée, est-ce que bozo ngana za congolais eh? Nyamsikiri wa Kongomani tunaimba muziki, hata huku kwa Allah wapo, sema la ilaha illa Allah. Nyie mmezoea tu kuona kima mama na Bela, ile ni haramu, huku ndo halali. Kuna watu mkiwa mnatunza uoga mnatoa hela kama mmechanganyikiwa. Sijaona mnafanya hivyo kwa Mwenyezi Mungu. Yaani leo mtu kutoa umu wamo matajiri wanawanunulia wanawake magari ya kuwahonga. Na wewe midhali bado unazini, japokuwa una hela na unazini, wallahi hautapata nuru. Sasa kwanza tutatoa sadaka kwa ajili ya nyumba ya Allah. Lakini sadaka hii ni ya namna gani? Naomba unisikilize. Tutaihusisha na bismillahir rahmani rahim. Kwa sababu gani? Litafrijil kurubi wal ghumumi. Hadithi inayotokana na Sayyidina Ali, Mtume Muhammad anasema Anasema idha waqa'tu fi warata faqulu bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwata illa billahi al-ali fa inna Allaha yasrifu biha ma sha'a min anwa'il balaya. Unapoingia, anasema unapoingia, imetumika neno warata, watu wa lugha wanajua warata hapa ni jamu. Unapoingia katika matatizo, sio tatizo. Yani wakati unadaiwa kodi ya nyumba, mtoto wako amevunjika mguu, haujatatua tatizo la kodi ya nyumba, unaletewa kesi, mwanao amevunjika nini? Haujamaliza hili, unaletewa kesi, watoto wamefukuzwa shule. Yani matatizo matano kwa wakati huo. Mtume anasema ikitokea hali hii, sema bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwata illa billah. Mtume anasema fa inna Allaha yasrifu biha ma shaa min anwa'il balaya, Mwenyezi Mungu atakuondolea aina zote za shida ulizokuwa nazo kwa hiyo bismillah yako. Ikaja riwaya nyingine, fa inna Allaha yasrifu biha abwabun kabiratun wa kathiratun min albalaya wal humum. Mwenyezi Mungu atakuondoshea milango mikubwa mikubwa tena mingi ya aina tofauti tofauti za mabalaa. Mtume Muhammad akasema man qala bismillahir rahmanir rahim sarrafa Allahu anhu 70 baba min anwa'i balaya min alhammi wal ghammi wal lamami. Mwenye kutamka bismillahir rahmanir rahim kwa imani, Mwenyezi Mungu atamuondoshea. Mwenye kutamka bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu atamuondoshea milango 70 ya aina tofauti tofauti za mabalaa. Tena akasema minal hammi, ikiwa ni dhiki, wal hammi, tatizo, wal lamami, na maumivu, Mwenyezi Mungu atakuondoshea. Nitakupa mfano, na huu ni mfano natoa, sitoi kwa ubaya, kwa sababu kila mtu hapa na historia ya maisha yake. Hata wakina Sayyidina Umar walikuwa na maisha ya kijahili, baadaye maisha ya Kiislamu. Hata mimi nilikuwa mwimba muziki, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeacha, sitakagi kukumbuka. Huko nyuma nilikuwa nacheza mikopo ya riba na kuonyesha umuhimu wa bismillah. Wewe unadharau, wewe ukisema bismillah unasema tu bismillahir rahmanir rahim, bismillah, haitoki hapa, inatoka bismillah. Ndio maana utaona bismillah ni kitenganishi cha halal na batil. Huwezi kumkuta mtu anataka kuzini hapo akasema bismillahir rahmani nani? Unaweza kusubutu wewe? Ila kama ni mke wako, Mtume anasema unapotaka, idha ghashaita ahlak, unapotaka kumuingilia mke wako, fakulu bismillahir rahmani rahim, sema bismillahir rahmani rahim. Kwa sababu gani? Hakika malaika wanaoandika thawabu zako baada ya wewe kusema hiyo bismillah hawataacha kuandika thawabu kuanzia huo muda mpaka utakapooga janaba. Kwa hiyo bismillah. Huwezi kumkuta mtu anachinja nguruwe afa asema bismillahir rahmanir rahim, atakuwa chizi, kwa sababu bismillah inagawa halali na batili. Ndio maana tunaambiwa ukitaka kuingia chooni pale mlangoni sema bismillahir rahmanir rahim, ukitaka kula sema bismillahir rahmanir rahim. Yupo mama mmoja, yule mama alikuwa ameolewa na jahili. Unajua hizi ndoa zetu hizi, kuna mwanaume utakuta mme anasali sana, mke asali. Ndoa nyingine mke anasali sana, mme hasali. Yaani mke ni mcha Mungu, mwanaume jahili. Sasa huyu mama alikuwa ameolewa na mwanaume jahili, Muislamu lakini jahili, hasali, anaona dini ni kitu cha watu. Sasa yule mama alikuwa na uradi wake huwa bismillah. Mme wake akimpa chochote lazima aseme bismillah rahman, yale maneno yanamkera mwanamume huko. Sasa ikafikia siku moja akamwambia, unajua bismillah yako mimi inanichosha wewe mwanamke, nitakupa talaka wewe. Yaani wewe ni bismillah kitu kila bismillah. Nikitaka kupiga vitu vyangu bismillah. Hii bismillah inafuata nini? Anambia mume wangu hii bismillah ndio kinga. Bia hamna cha kinga, kinga ni mimi mwenyewe. Mimi si ndo natafuta hela. Hiyo bismillah inatafuta hela. Akasema ngoja nikuonyeshe kwamba bismillah yako haifai. Akachukua vihela vile vikoroti akavifunga kwenye nguo. Akaenda akamwambia naomba hivi vihela vyangu viweke. Yule mwanamke akavichukua. Anambia niweke hapa, akamwambia weka ndani. Yule mwanamke akasema bismillahir rahmani rahim. Akaenda akaweka ndani. Yule mwanaume akazunguka akavichukua vile vikoroti, havikuwa vikubwa sana, vidogo tu, akaenda akavitupa ziwani, sio mbali sana kwa sababu alitupa kwa mkono ziwani, akatupa. Alipotupa akasema baada ya wiki naenda kumuuliza vikoroti vyangu nione ile bismillah yake vipi. Siku ambayo ametia nia anaenda kumuuliza, kapita ziwani. Kigoma kuna samaki anaitwa sangara mkubwa sana. Akamnunua yule, alikuwa na wageni, akamwambia mke wangu katakata, ukimaliza ukaniletee zile hela. Yule mwanamke akapasua kama kawaida, bismillahir rahmanir rahim, kakuta ile furushi mle ndani ya tumbo. Takbir. Takbir. Utabisha la yusalu amma yaf'al. Wewe utabisha nini? Ni Mungu huyo. Akampelekea mume wangu hivi hapo, wewe umevitoa wapi? Akasema kwani vipi, mbona sikuelewi? Mimi nilivitupa ziwani, wewe umevipata. Akamwambia samaki uliyemleta nimekuta Allah amenirudishia ili upate kuiamini bismillahir rahmanir rahim. Lakini bismillah inaondoa dhiki, maisha magumu. Kuna watu tunajua hapa Wana viwanja wamenunua zaidi ya miaka 8, kila akipanga kujenga balaa linaingia. Kuna watu wamechoka na maisha ya kupanga, lakini namna gani watafanya, hawana hela. Kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka huo mimi nilichukua kikoba cha mkopo. Sitaki kusema tena cha riba, afu riba ni haramu, si mnajua? Na kuonyesha wewe ambaye umeghafilika kuitegemea dua. Mpaka nikakimbia mji. Ningefungwa. Kuna kuliko kufungwa bora nikimbie. Kakimbilia Msumbiji. Mlikuwa mwaka 2015. Nimeingia Msumbiji kule Ramadhani. Wale wanajua tu nimeenda kufanya dawa, lakini mimi najua nimekimbia nini. Ilikuwa nikiona mtu wa Tanzania najifikia. Ilikuwa mji mmoja unaitwa Mocímboa da Praia ambao sasa hivi una vita vingi sana, kwa marehemu Sheikh Kasim. Wakati nimefika pale Ramadhani najiuliza hela ninayotakiwa kurudisha sio nyingi, kama milioni 7 na laki 6, yani pamoja na mariba na nini. Lakini sasa ndio natafutwa. Nilipokuwa kule nikawa natoa mawaidha mle, mwisho wake yule Sheikh Kasim akaniambia hizi siku 5 za Ramadhani anza kudarisisha, fanya darasa hapa msikitini. Nikamwambia bwana darasa mzee haliji kwa sababu kichwa kimevurugika vibaya. Ni nini? Nikamhadithia. Akaniambia uradi wa kwako sema bismillahir rahmanir rahim wala haula wala quwata illa billah. Kila siku ukilala sema mara 30 kabla ya kulala. Mungu atakuletea mtu wala hutajua ametoka wapi. Takbir. Wewe huna imani, ukiambiwa omba unachotaka Allah atakupa, unasikia unaanza, Mungu wangu nataka boda boda. Unasikia huyo jirani wangu mwenyewe ndo ana hela boda boda, na mimi nitaipata wapi? Huna imani. Allah anaweza. Wangapi hapa Dar es Salaam Mungu amewavika nguo wametoka katika familia za kidhalili na sasa ni watukufu? Wangapi? Wangapi walikuwa ni wafanyakazi wa watu, leo wao ndo wanaajiri wale waliokuwa wanawaajiri. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi nikawa naifanya ile. Najua imani zinazienda. Mwanzoni imani ilikuwa kama jelo, bismillah kweli. Lakini nikawa naifanya. Sasa wakati nafanya zile darasa, kuna Mwarabu mmoja alikuwa anapenda kukaa kwenye pembe hivi, ananukia hela. Mtu mwenye hela unamjua. Au nakosea jamani? Kama huyu shekhe ameweka mkono hivi, huyu ana hela huyu. Sema la ilaha illa Allah. Mtu mwenye hela unamjua. Yule Mwarabu kila akikaa pale mimi napiga mawe tu. Na mimi nilikuwa napiga mawe ya imani. Si shekhe ameniambia Allah ataleta. Siku moja nikasema hapana, hapa paisha kuwa pagumu. Niende Pemba. Kule kuna sehemu inaitwa Pemba. Sasa wakati naaga yule Mwarabu akasema, shekhe, darasa lako zuri kwa Kiingereza, lakini maana alikuwa hajui Kiswahili. Malizia gharama zako kuishi kwako takupa mimi. Sasa mtihani najiuliza nitapewa shilingi ngapi? Anaweza akaja akanipa 30,000. Lakini nikasema Allah wewe ndio unajua, nikaendelea na bismillahir rahmanir rahim. Idi, siku ya Idi wakanichagua mimi nifanye hutuba na nisalishe, nikasalisha. Tumemaliza kusalisha Idi, Sheikh akaniambia, yule Mwarabu akaniambia, naomba sasa hizi siku mbili uje ulale nyumbani kwangu utie baraka, kwa sababu mimi nimezaliwa hapa lakini naishi Uingereza. Kwa hiyo kila Ramadhani nakuja kufungia wapi? Nyumbani. Basi zile siku mbili nikalala pale kwake, naendelea na bismillahir rahmanir rahim. Maana unaona kabisa mzigo unakaribia kusogea, umeshatoka kule, yani unakaribia kusogea kabisa, mzigo unakuja. Sasa nimekaa pale, siku inayofuata tunatakiwa kuondoka, naambia kesho jiandae, utaondoka kurudi nyumbani. Unaenda kama mimi nataka kurudi nyumbani, naogopa kumwambia, akiniona mimi ni mtu nimechukua riba tena shehe, itakuwa mtu wa hovyo. Kesho yake asubuhi akanikabidhi bahasha zile zakati za benki, si mnazijua zinakuwa kubwa. Sasa mtihani kuna shilingi ngapi? Inaweza kuwa 300,000 na mimi nitakiwa nipate milioni ngapi? Itakuwaje? Akanipa na dereva anilete mpaka, maana Mocímboa na Mtwara pale boda sio mbali sana. Dereva akanileta. Nafika Tanzania pale kuna mtu ameshapigiwa simu na ana rafiki yake Mtwara, aje anichukue anipeleke hoteli. Ameshalipia na hoteli nitakaolala siku moja afu nije Dar es Salaam. Nikaepelekwa mpaka hoteli. Kufika hoteli cha kwanza, kabla ya kuoga, kabla ya kitu chochote, nikaenda kitandani, kafunga madirisha. Eti ile hoteli watu wezi wanaweza kupita kwenye nyumba. Jamani, umaskini ni hatari. Ukiwa masikini shaka ni mtihani, unaweza ukadharauliwa na watoto wadogo, ukawamkia watoto wadogo. Wewe hujaona kwenye familia yenu wewe ni maskini, mnakaa kwenye kikao, mdogo wako ndo ana hela, kabla hajafika kikao akifunguliwa. Ukitaka tu kusema tuanze, kama mama yako, subiri mwanangu hajafika, subiri mwanangu. Wewe sio mtoto, huna mzigo. Ukinyoosha mkono unataka kuuliza sasa, umeanza fujo, acha fujo, tulia. Mdogo wako ndo ana mawazo mazuri kwa sababu ana mzigo, wewe huna. Basi bwana, nikamwaga zile hela kitandani. Wallahi Mola wangu shahidi, niko katika mimba. Nikakuta nimewekewa dola 12,000. Dola 10,000 zaidi ya milioni 24. Nikatoka kifua mbele, Kalipa kwanza ile zao kwamba nipo Tanzania nimekuja. Mzigo si upo, ucheza na mzigo wewe. Hiyo ni bismillahir rahmani. Leo tutaiongoza watu kwanza kufanya kafara. Makundi mangapi? Kundi la kwanza na la pili tutafanya kafara ya bismillah. Hatuna dua nyingine tutaomba isipokuwa mwisho wote tutakuwa tunasema bismillahir rahmanir rahim, bismillah. Lakini tuwe na nini? Tuwe na nini? Tuwe na yakini. Hatutasema tu bismillah. Eh basi maliza bwana, mimi nataka kuondoka zangu. Bismillah. Shehe, wewe umalize bwana. Wallahi ni mtihani. Sababu leo kuna mtu Chama anamtaja mara 8, Mayele anamtaja mara 10. Lakini bismillah hajataja hata mara hiyo. Akikaa Chama kigeuka Mayele. Ndio kuna watu wakitaka kufa utasikia Mayele Chama, ndio wanakufa hivyo. Tutaitaja bismillah baada ya kumaliza, tutafuata katikati ya kumaliza, yani kabla tujaingia kwenye hiyo bismillah, katikati ya kumaliza kwanza tutaweka nia. Hapa kwenye nia, ndugu yangu, mwambie Mwenyezi Mungu akuondoshe balaa lolote linalokuandama. Muombe Mungu chochote, semeni amin. Tuko kwenye nyumba gani? Hapa ndio muombe Mungu chochote, alafu fanya kafara. Mimi binafsi sijawahi kuwa na hofu na Allah. Nakupa siku 7 kutoka leo, angalia Mungu atafanya nini. Semeni inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Kwanza tia nia, mwambie Mungu unachokihitaji, shida ulionayo, kama ni kesi au dhulma umefanyiwa, mwambie Mungu chochote ambacho kimekuwa ni tatizo kwako. Mwambie Mwenyezi Mungu unachokihitaji, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio mtoaji. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya Wadud ya Wadud ya Dhal Arshil Majid, as'aluka bi'izzatika allati la tudamu wa mulkika alladhi la yudamu wa binurika alladhi la yatanafsu min aqwabika ash-shaytan min qulubina wa qulubi ashabina hawla fa anta al-mannan al-mannan al-qadim al-'isam ya dhal jalali wal ikram. Ashhadu an la ilaha illa Allah ya Allah wahdahu la sharika lahu ya Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ya Allah. Salmat ala an-nabi al-hadi salawatullah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Latif ya Nasir Allah wa alihi wa ashabihi al-mukhtar ya Allah. Ilahi tawassalna bi asmaika al-husna ya Allah, ajibu ya mujibu ya sami'u du'aina ya Allah, wa usalli wa usallimu ala an-nabi al-hadi ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Latif ya Nasir Allah. Alhamdulillah ala kulli hal ya Allah, salatu Allah wa salamu ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin ya Allah, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Latif ya Nasir Allah. Wa kullama mara wa ma yajri fi qada'i ya Allah. Allahumma ansurna min al-bala'i wa sharri al-a'da'i ya Allah. Allahumma ansurna min al-bala'i wa sharri al-a'da'i ya Allah. Allahumma ansurna min al-bala'i wa sharri al-a'da'i ya Allah. Allah la ilaha illa huwa ya Allah. Subhana man ta'azzaz bi qudratil qahar ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Latif ya Nasir Allah. Astaghfirullah rabbil baraya ya Allah, wa astaghfirullah min al-khataya ya Allah. As'aluka Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah bi hurmati Taha wa Yasin al-Muzammil ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Latif ya Nasir Allah. Ya man tafarrada bil jalali ya Allah, سهل مرادنا يا مولانا يا الله. يا من عد منا بالعطاء يا الله، حليم وسيع الخطايا يا الله يا الله يا الله يا الله يا لطيف يا نصير الله. ويا علم السر وما في الضمير يا الله، فانصرنا شر الحاسدين والظالمين يا الله. ويا علم السر وما في الضمير يا الله، فانصرنا شر الحاسدين والظالمين يا الله. ويا علم السر وما في الضمير يا الله، فانصرنا شر الحاسدين والظالمين يا الله. وأعوذ مجيب لمن دعاك يا الله، أجيب دعانا وفي المغفرة يا الله. يا ودود يا ودود يا ودود يا الله، يا ودود يا ودود يا الله، يا الله يا الله يا الله، يا لطيف يا نصير يا رحمن يا رحيم يا الله، واعف عنا يا كريم يا الله. له الملك وله الحمد يحيي ويميت يا الله، وهو على كل شيء قدير يا الله. يا الله يا الله يا الله، يا لطيف يا نصير الله، يا فتاح يا رزاق يا الله، وارزقنا إيمانا وشهادة يا الله. يا فتاح يا رزاق يا الله، وارزقنا إيمانا وشهادة يا الله. يا الله يا الله يا الله، يا لطيف يا نصير الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد. Ee Mola mtukufu, Mola wa mbingu na ardhi, tunakuomba Ilahi, dua zetu tukubalie. Tunakuomba kwa utukufu wa sura wa bismillah. Allah, tunakuomba ututafutie wachache watakaofanya kafara na uende ukawe ni mwenye kujibu dua zetu. Tunakuomba kama alivyokuomba Nabii Saleh, Allah ukamtoa ngamia katika jabali aliyekuwa amekata tamaa. Ilahi, tunakuomba kama alivyokuomba Nabii Ibrahimu, ukauambia moto uwe baridi na salama kwa Ibrahim na moto ukatii. Allah, jalia maisha tunayoishi yawe yenye amani, furaha na salama. Allah, jalia kila mfanyabiashara anayeitika amina, mkuzie biashara yake, mfungulie biashara yake. Allah, jalia kila mfanyakazi wa serikali anayeitika amina apandishe cheo na apandishe mshahara. Allah, mjalie kila mfanyakazi wa kampuni anayeitika amina apandishe mshahara na apandishe cheo. Allah, asiyekuwa na kazi mpe kazi njema, asiyekuwa na kazi mpe kazi njema, asiyekuwa na mke mpe mke mwema, asiyekuwa na mume mpe mume mwema. Ilahi, tutafutie wale ambao unaamini wanakupenda na wewe unaowapenda, watakaosimama katika makundi mawili kutoa kwa ajili yako Mwenyezi Mungu, na pindi watakapotoa ya Allah, wakinge na aina saba ya maradhi yenye kudhalilisha, wakinge na aina saba ya maradhi yenye kudhalilisha. Allah, wafanye kuwa wafalme mbele ya maadui zao. Allah, watakapotoka hapa ijae nuru katika miili yao kama nuru iliyoweka ndani ya fimbo ya Nabii Musa, kulia kwao na kushoto kwao. Ilahi, tunakuomba kwa sababu wewe ndio Allah. Lau angekuwepo mwingine tungeenda, lakini hakuna mwingine isipokuwa ni wewe. Tujibu ya Rabbal Alamin kwa kafara tutakayoifanya. Allah, iatie mvua ya Rabbal Alamin. Allah, tuletee mvua ya Allahu. Allah, ishushe mvua ya Rabbal Alamin. Bila kushuka mvua sisi tutaangamia na hatuna pa kwenda isipokuwa ni kwako. Allah, tunaifanya hii kafara kwa sababu ya wewe uiachie mvua kwa baraka zako, uwezo wako na utukufu wako. Tunakuomba Ilahi, Ilahi tusikilize. Wewe ndiye uliyemuumba Adamu, hakuwa na baba wala mama. Allah, umemfanya Adamu hakuwa na baba wala mama, ukamuumba wewe kwa uwezo wako, ukamtoa Hawa katika ubavu wa Adamu. Allah, ukamfanya Nabii Isa kuwa na mama na wala hana baba. Huo ni uwezo wako. Ya Rabbi, ukajalia Mtume Muhammad kuwa na baba na mama, na sisi tukawa na baba na mama. Vile unavyotaka ndiyo linakuwa. Allah, tunakuomba utusamehe madhambi yetu. Ilahi, kila atakayesimama kutoa ya Rabbal Alamin, mkono atakaotolea sadaka yake ndio fimbo ya kupiga mateke yake. Wewe unajua nia ya kila mmoja, tulikuweka nia, kila mmoja ameomba kwa nia yake. Allah, tukidhie haja zetu sisi wote kwa baraka zako, uwezo wako na utukufu wako. Semeni amin. Naomba makundi mawili. Kundi la kwanza, naomba watu wasiopungua 40 wampe Allah shilingi 10,000 kama sehemu ya kafara kwa ajili ya Allah. Watu 40. Humu tuko watu zaidi ya 200. Mimi naomba watu 40 tu ambao Allah amewajalia uwezo wa shilingi 10,000 kwa ajili ya nyumba yake. Watu 40 waje kwa ajili ya Allah ambao Mungu anawajalia shilingi 10,000 kama kafara, alafu tutaenda kundi la pili. Nani wa kwanza kwa ajili ya Allah? Takbir. Takbir. Kaka ni wa kwanza, nani wa pili kwa ajili ya Allah? Naomba watu 40. Nyanyuka ndugu yangu. Mzee wangu ni wa pili, Allah akuzidishie. Kaka yangu ni watatu, Allah akuzidishie. Naomba watu 40, sema la ilaha illallah. Naomba watu 40 kwa ajili ya Allah. Kaka yangu ni watu watatu. Nyanyuka, kaka ni wanne, Allah akuzidishie. Hii ni kafara kwa ajili ya ndoa yetu. Huyu hapa ni watano, kaka yangu ni wa sita imamu, huyu ni wa saba, huyu ni wa nane. Ukimwona mtu amesimama kuja kutoa ameelewa dua, huyu ni wa tisa, huyu ni wa 10, huyu ni wa 11. Naomba watu 40, huyu ni wa 12. Naomba watu 40 kwa ajili ya Allah. Huyu ni wa 13, huyu ni wa 14, kaka ni wa 15, huyu ni wa 16, mzee wangu ni wa 17, mzee wangu ni wa 18, huyu ni wa 19, huyu mzee wangu ni wa 20, 21, 22, 23, 24, 25. Sema la ilaha illallah. 25. Naomba watu 40 kwa ajili ya Allah, na watu 25, 25, 25, 26, Huyo hapa ni 27, 28, 28, 29 na watu 29. Naomba watu 40 tu, alafu rudi ukae. Na watu 29, huyu hapa ni wa 30. Sema la ilaha illallah. Huyu ni wa 30, 31, huyu hapa 32, 32, huyu 33, 33, 33. Naomba watu 7. Naomba watu 7 na watu 33. Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Kuna watu wako vizuri M-Pesa, kuna watu wako vizuri Airtel Money. Kama hujaguswa na hidayah huwezi kutoa. Waangalie ashabu kahf, wao walihama wakaacha kazi za maana walipogundua kwamba mfalme wao anawalazimisha wamsujudie wakati yupo Allah, waliacha kazi zao. Kutoa ni hidayah. Ukiona umekuja umechaguliwa wewe na watu 33, bado watu 7. Inshallah watu 7 wa mwisho tupate watu 40. Kaka yangu Mwenyezi Mungu akuzidishie. Yeye ametoa nafasi za watu wawili, tumebaki watu watano. Mwenyezi Mungu akuzidishie, wamebaki watu wanne. Tumebakiza watu wanne. Sema la ilaha illallah. Nimebakiza watu wanne. Wewe simama utoe. Wamebaki watu watatu. Mungu akuzidishie kaka. Wamebaki watu wawili, Allah akuzidishie. Wamebaki watu wawili. Sema la ilaha illallah. Katika 40 wamebaki watu wawili. Mwenyezi Mungu akuzidishie kaka yangu. Amebaki mtu mmoja. Nani anakuja mwisho? Wamebaki. Sema la ilaha illallah. Wote kwa pamoja tuseme la ilaha illallah. Allah da'il irsa ala dunya wa fil aishi fala taqma wala tajma min al-mali wala tadri biman tajma faqirun kullu bi'irsi ghaniyun kullu man yaqana. Haya maneno ukifasiriwa utalia wewe. Sio mashairi tu ya kuimba. Hawa ni watu wanasema wewe unakusanya mali, lakini usikusanye mali usitumie katika njia ya kheri, kwa sababu hujui ni nani unayekusanyia, hujui. Wala tajma min almali wala tajri liman tajma. Unakusanya mali, unajenga majumba, unajenga magorofa, lakini hutaki kuzitoa katika njia ya kheri. Lakini umewahi kujiuliza unamkusanyia nani? Huenda wewe ukafa, wanaokurithi na wao wakafa kwa pamoja, baada ya siku tatu wakaja kuchukua watu ambao hukuwatarajia. Lakini unapotoa unatoa kwa ajili ya Allah. Mtume anasema tuba liman bana qabrahu qabla an yadkhulahu, furaha iliyoje kwa mwenye kuliandaa kaburi lake kabla hajaingia. Naomba watu wasiopungua 50 waliojaliwa 5,000 wasimame. Nimesema makundi mawili, tunakwenda katika kundi la pili. Wewe una 5,000 ukashindwa kutoa, wewe unatisha watu 50. Allah amekujalia shilingi 5,000, naomba watu 50 wasimame. Wa kwanza nyanyuka kwa ajili ya Allah. Naomba watu 50 wa pili nyanyuka na 5,000 watatu. Kina mama huko kama mnanisikia na nyinyi kusanyeni, naomba watu 50. Sema la ilaha illallah. Watu 50 na watu watatu hapa, wanne nyanyuka watu 50, watano, wa sita wanyanyuke watu 50, wa saba watu 50 nyanyuka, wanane kwa ajili ya Allah, na watu wanaomba watu 50 inshallah, wa tisa, wa 10, afungisha toa kaeni, wa 10, wa 11, wa 12, wa 13, wa 14, wa 15, wa 16, wa 17, wa 18, la ilaha illallah, wa 18, wa 19 na watu 19. Naomba watu 50, 20, 21, 22, 23, 24, 25, nyanyuka na 5 yako, 26, 27, 28 na watu 28, 29, 30, 31, 32 na watu 32, 33, 34, 35, 36, Mungu akuzidishie, 36, 37, 37, 38, 39, sema la ilaha illallah, 39, 40, 41, 42, 43, 44, sema la ilaha illallah, 45, 45, 46, 47 na watu 47, 47, 48, 48, 49, 49, 50, sema la ilaha illallah, na watu 50, 51, naam, 52, sema la ilaha illallah, 52, 53, Allah kuzidishie, 54, 55, sema la ilaha illallah. Watu ukiona wanatoa hivi usidhani wanatoa kuniogopa. Usije ukasema yule jamani ni hatari. Watu wanafanya kutafuta radhi za Allah, hawafanyi kwa maana yoyote. Hata wewe ungesimama ukawaelewesha wangekuelewa, si kwa ajili ya imamu au kwa yoyote. Si wanasema wa aqridu llaha qardan hasana wama tukaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Toeni kwa ajili ya wajhi wa Mwenyezi Mungu, na wala mkishatoa msianze kuhuzunika kwamba mmepoteza, mtavikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam, sasa hivi kuna watu wamekufa shekhe, wako makaburini, na msio watu wasiokijua walioko makaburini wanaona kuliko sisi. Hadithi sahihi.
Ni wazima. Kama wewe ukubali kwamba kaburini kuna uhai, huja ukubali Uislamu. Kaburini zinaendelea. Sio Allah anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Msiwaite wale waliokufa kwa njia ya Allah kwamba ni maiti. Wale ni wazima na wako mbele ya Allah wanaruzukiwa. Wanaruzukiwa nini? Neema. Ndio maana mtu mwema anapozikwa kaburini, akisikia ile adhana ikitolewa kwa mara yake ya kwanza yuko kaburini, anawaambia wale malaika wema waliomzunguka, niacheni nisali. Wale malaika wanamwambia hauna habari ya kusali, wewe duniani ulikuwa unasali, mauti yamekukuta unasali, na hapa kaburini unataka kusali. Leo hakuna habari ya kusali. Jibashirie neema ambazo Mungu atakupa kuanzia nyakati ya sasa mpaka kusimama kwa kiyama. Alafu Allah atasikia sauti inatoka juu ya kaburi yake, na Mungu anawaambia malaika, mtandikieni matandiko ya peponi, msarehesheni. Kisha analetewa yani anafunguliwa mlango, anaona pepo yake ilivyoandaliwa inavyomsubiri. Maiti aliyoko kaburini analia kwa sababu ya furaha, anasema Mungu akuzidishie mzee wangu, anasema sijajua. Lakini mtu mbaya, sitaki kuzungumza kwa sababu nitawaliza watu. Sema la ilaha illallah. Niombe kila aliyejaliwa shilingi 2000, una shilingi 2000, una shilingi 1000, leta kwa ajili ya Allah. Usitoke afu ukishatoa rudi ukae, nikwambie ninachotaka kusema. Semeni inshallah. Kuna kitu nataka kusema. Una shilingi 1000, una shilingi 2000, leta, weka huko. 1000, 2000, leta ulichojaliwa, usitoke humu bila kutoa. Una shilingi 1000, una shilingi 2000 kwa ajili ya Allah, leta. Sema la ilaha illallah. Sijasikia, semeni la ilaha illallah. Umejaliwa na Allah shilingi 1000, 2000, leta, weka humu, alafu rudi ukakae. Shilingi 1000, 2000 weka, alafu rudi ukakae, tufunge dua yetu kwa pamoja. Tuseme la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Naam, ukishaweka rudi kakae chini, tufunge dua yetu. Nikwambie ni neno ambalo unataka kusema, ni neno linalotia huzuni, ni neno ambalo la kawaida sana, lakini na hapa kaburini unataka kusali. Leo hakuna habari ya kusali. Jibashirie neema ambazo Mungu atakupa kuanzia nyakati ya sasa mpaka kusimama kwa kiyama. Alafu Allah atasikia sauti inatoka juu ya kaburi yake, na Mungu anawaambia malaika, mtandikieni matandiko ya peponi, msarehesheni. Kisha analetewa yani anafunguliwa mlango, anaona pepo yake ilivyoandaliwa inavyomsubiri. Maiti aliyoko kaburini analia kwa sababu ya furaha, anasema Mungu akuzidishie mzee wangu, anasema sijajua. Lakini mtu mbaya, sitaki kuzungumza kwa sababu nitawaliza watu. Sema la ilaha illallah. Niombe kila aliyejaliwa shilingi 2000, una shilingi 2000, una shilingi 1000, leta kwa ajili ya Allah. Usitoke afu ukishatoa rudi ukae, nikwambie ninachotaka kusema. Semeni inshallah. Kuna kitu nataka kusema. Una shilingi 1000, una shilingi 2000, leta, weka huko. 1000, 2000, leta ulichojaliwa, usitoke humu bila kutoa. Una shilingi 1000, una shilingi 2000 kwa ajili ya Allah, leta. Sema la ilaha illallah. Sijasikia, semeni la ilaha illallah. Umejaliwa na Allah shilingi 1000, 2000, leta, weka humu, alafu rudi ukakae. Shilingi 1000, 2000 weka, alafu rudi ukakae, tufunge dua yetu kwa pamoja. Tuseme la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Naam, ukishaweka rudi kakae chini, tufunge dua yetu. Nikwambie ni neno ambalo unataka kusema, ni neno linalotia huzuni, ni neno ambalo la kawaida sana, lakini kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa hidayah, huenda Mwenyezi Mungu akatukutanisha. Hatujui tutakutana lini tena. Inawezekana leo tumekutana kwa mara ya mwisho. Inawezekana leo tumekutana ni kwa mara ya mwisho. Tuseme tena la ilaha illallah. Leo tumekutana, inawezekana ikawa ni mara ya mwisho. Inawezekana leo 1000, usitoki bila kutoa. Ushindwe kutoa hata 1000. Usitoki bila kutoa. Weka 1000 yako humu, weka 2000 yako humu. Kina mama pia mtusubiri, kina mama pia mtusubiri. Kina mama pia sio mtusubiri, kina mama inabidi muweke huko, mkusanye, mtoe. Toeni kina mama, kwa sababu nyinyi hamjijui tu. Awwal man amana birrasuli Khadija, wa awwal man mata fil islam Sumayya. Hawa ni wanawake watu. Wa kwanza kumwamini mtume ni mwanamke, wa pili kufa kwa ajili ya Uislamu ni mwanamke, wa kwanza kutoa mali zake kwa ajili ya Uislamu ni mwanamke. Wanawake wana maana kubwa katika Uislamu. Wanawake ndio maana huwa nawaambia wale wasiokuwa Waislamu, nasema Uislamu unamkandamiza mwanamke. Usomeni Uislamu, hakuna dini iliyomtukuza mwanamke kama Uislamu. Kuna tangazo na nimewaambia msiondoke. Kuna tangazo nitampa tangazo alafu na mimi niseme. Wakati huo anakuja wewe tangaza kabisa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawatangazia wazazi ambao wana watoto ambao wanatarajia kuanza mtihani Jumatatu form 4 kidato cha 4. Kesho usiku wa kesho kuamkia Jumapili kutakuwa na itifafu hapa kwa ajili ya kumwomba Allah sahali, kumwomba wepesi ili vijana wetu waweze kufanya mtihani vizuri. Kwa hiyo kama una kijana wako au unamfahamu kijana ambaye Anatarajiwa kufanya mtihani wa kidato cha nne Jumatatu, basi tunamuomba kesho aje hapa usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili. Imeeleweka? Aje hapa ili tushirikiane naye katika itikafu hiyo, kumwomba Allah na kutembeleza. Itakuwa nimeeleweka. Ama wale wa hapa hao wanajijua kwamba watakuwepo hapa hapa inshallah. Shule zozote, shule yeyote, hata kama ni Kapangwa, ni wapi ni wapi, ili mradi mtoto wa Kiislamu basi aje hapa kushiriki dua inshallah.
Salamu alaykum. Mwenyezi Mungu kwanza awalipe kila la kheri. Hamkufanya kwa ajili yangu, mmefanya kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yenu na Mwenyezi Mungu atukutanishe tena siku nyingine. Semeni amin. Kabla sijasema chochote ndugu zangu, mimi naitwa Sheikh Ibrahim Hamisi Marufu, Mkongomani maarufu. Ni mzaliwa mkoa wa Kigoma. Mimi sio Mkongomani kitaifa, lazima niweke sawa, bali mama yangu ndio Mkongomani, baba yangu ni Mtanzania. Na wapo jamaa zangu wengi ambao mwingine ni askari, nimemwona amekaa hapa, hapendi kutajwa, ambaye tunatoka kijiji kimoja. Kwa hiyo kazi yangu kubwa mimi ni kufanya dawa hii, lakini Biblia na Qur'ani pia na mawaidha. Nje ya hapo nafanya tiba, siuzagi dawa misikitini. Huwezi kunikuta nauza dawa msikitini. Wale ambao wanasumbuliwa na maradhi ya kishetani na uchawi au matatizo ya nyumba, kwa sababu nyumba zetu zina matatizo. Mungu hawezi kusema uongo, anasema wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakinna shayatina. Lazima muelewe kuna tofauti ya jini na shetani. Shetani ni sifa, jini ni kiumbe. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aliyeumbwa na Allah ni jini. Shetani ni sifa ambayo anaweza kuwa nayo binadamu, na ndio maana kuna sema kula a'udhu birabbin nas maliki ilahi min sharri waswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min al-jinnati wan nas. Kwa hata binadamu anaweza kuwa shetani. Mashetani leo yanaharibu maisha yetu. Muda hautoshi, ningeeleza jini mmoja baada ya mmoja, hata ambao wanasema na Mtume. Nyumba yako unaweza ukawa unakaa, lakini inatembelewa na majini wa aina mbili, Umar wa Zawar. Hawa ni majini wa aina mbili ambao kuna ambao wanakuja kushinda kuanzia asubuhi mpaka jioni wanaondoka, na kuna ambao unaishi nao. Kuna jini anaitwa Umar al-Buyut, yani huyu ni jini mkubwa ambaye anaweka mizizi ndani. Utajuaje? Wakati mwingine ni kuota ndoto zisizofaa. Ndoto ni ishara za kukubashiria wewe matatizo. Hata Nabii Yusuf, mnajua Allah anamwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum lisajidin. Baba, nimelala usiku nimeota nyota na mwezi na jua, nyota 11 na mwezi na jua vinanisujudia. Baba yake akajua hii ndoto ya mwanangu ni ukubwa, anakwenda kuwa mtu mkubwa. Hawa ndugu zake watamuonea wivu, na akiwaambia wanaweza wakamuua. Akamwambiaje? La taksus ruyaka ala ikhwatik, hii ndoto yako siwahadithi ndugu zako. Fayakidu laka kaida, huna mahali shahidi hapa, ndio mahali pa fayakidu laka kaida, wasije kukufanyia vitimbi. Sasa wakati anasema yale maneno, kuna mtu alisikia akapeleka habari, alikuwa anaitwa Barira, akamwambia ndugu zake alichotokea nini? Ni kutaka kufanyaje? Kumuua. Kwa hiyo nitatoa namba za simu za kwangu kwa wale ambao watataka ushauri ni namna gani Mtume ameelekeza unaweza ukayakwepa mashetani, kwa sababu leo tunapambana na mashetani, tunaishi na mashetani kwa sababu hatuishi Kiislamu, kula kule Kiislamu, kulala tulale Kiislamu. Lakini namna gani unaweza ukaua uchawi? Kwa sababu uchawi uko namna ngapi? Nyingi. Kuna uchawi unaitwa taathiru dakhilia, kuna uchawi unaitwa taathiru kharijia. Huu uchawi wa namna mbili ndio umeenea sana hata Tanzania. Muulize Mwarabu wa Faisi, taathiru kharijia ni uchawi gani? Atakwambia ndio aina ya uchawi aliyorogwa Mtume Muhammad. Alirogwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Labid ibn al-Asam. Huyu alikuwa ni Myahudi akiwa na dada yake. Mtume aliumwa kwa muda wa miezi 6 mpaka Mwenyezi Mungu alipomletea kwenye njozi akamwonyesha malaika wawili wamekuja, mmoja yuko miguuni, mwingine kichwani. Wa miguuni anamuuliza kichwani, muone nini kwa Muhammad? Akamwambia amerogwa. Uchawi kwa watu. Walichokifanya, walichukua nywele zake masalia kwenye kitana, wakafunga mafungo 11, wakaenda wakatupa kisimani. Mtume akaanza kuumwa mpaka zilipokuja Mwenyezi Mungu akamtibu. Kwa kama mtume amerogwa, Mungu aliacha kwa nini mtume arogwe? Mungu anajua angeweza kuzuia uchawi usimpata mtume, usingempata. Lakini kwa nini aliruhusu? Lengo ni kutaka kutufundisha sisi kwamba huu uchawi una madhara. Kuna watu wanafanya mimi uchawi, wewe hujarogwa, ndugu, hujarogwa, wakikunyosha naumwa, ugonjwa uonekane, ndio uchawi huo. Yupo mama mmoja nilimpa mafuta, yale mafuta nimeyachanganya na dawa aina ngapi? Ni mafuta ya kawaida. Kuna mafuta yanaitwa Tunayaita dhahabia, lakini ni lakab. Mafuta ya dhahabu, lakini sio dhahabu, ile ni lakab. Ni mafuta yanakuwa aina ngapi? Kwanza ni mafuta ya zaituni na mafuta ya hardali, tunayachanganya. Kisha ndani yake tunayachemsha yale mafuta kwa kuchanganya na dawa. Dawa hii ni ya Kisukuma, inaitwa mlingiwe. Muulize Msukuma, dawa inaitwa mlingiwe, ni kiboko ya mashetani. Ndio maana kule Mwanza Wasukuma unaona wengi ni waganga. Inaitwa mlingiwe. Kisha tunachukua halmiki, tunaijua halmiki. Kisha tunachukua na karafumaiti, tunaponda hivi vyote, tunavipika kwa pamoja, vinachemka. Kisha tunachukua mafuta tunakupa ukapakae, ikiwa unasumbuliwa na mashetani au unasumbuliwa na pepo wachafu au nyumba yako haina utulivu. Kama tumeenda pale tumempa mama mmoja, hatuwezi kusema, lakini ndoa yake ilifanya nini? Ilivunjika. Kagundua mume wake usiku anarudi. Inna lillahi. Sasa nitatoa namba za simu kwa sababu mimi siuzagi dawa misikitini. Sina chupa hata usinipate. Ni mfano hii nimetembea nayo. Mafuta yetu yanakaa mbichi uzini, hapo dawa hizi yanakaa hivi. Unaona yanakuwa na rangi hii. Kinachobadilisha rangi hii ni huyu mti unaitwa mlingiwe. Mti huo ni hatari. Ukiuchukua mlingiwe, ukachukua mafuta ngamia na kwato za ngamia, kwa sababu Mtume Muhammad katika hadithi sahihi anasema jilazimisheni kula nyama ya ngamia na kunywa mkojo wake. Ni hadithi ya Mtume. Mkojo nini? Kuna mtu ndio Mtume anasema unaukinga, unakunywa. Hakika hiyo ni dawa. Kwa kile unachokiona katika ngamia ni dawa. Kwato ni dawa, nyama ile ya ngamia ukiisaga ukaikausha kisha ukaipona ni dawa, mafuta yale ya ngamia pia ni dawa. Kwa hiyo ni dawa kubwa sana ambazo watu tunawatibu. Sasa huyu mama tulimpa, tukamwambia nenda kapakae, akaenda akapakaa, yakamkuta akamkuta. Wale watakaohitaji kututafuta baadaye kabisa tutatoa namba zetu za simu. Semeni inshallah. Hapa sina, nimetoa tu mfano. Kilichobadilisha mafuta haya ni huo mti wa mlingio. Lakini mafuta haya unavyoyaona, huu mti huu wa mlingio ukichukua ukachanganya na mafuta ya ngamia na kwato za ngamia, kisha ukatafuta na dawa inayoitwa msaka uchawi, ukapika pamoja ukachemsha, mtu aliyeumwa stroke ya kurogwa ukimchua asubuhi jioni, asubuhi jioni, hata maliza siku 14 kwa idhini ya Mungu atasimama. Takbir. Lakini mengi tutatoa namba za sina mafuta nimekuonyesha sample. Mimi sina, ila nitaacha namba za simu. Ila kama unaweza ingia kwenye akaunti yangu ya TikTok, andika Sheikh Mkongo, utaona ninavyoendesha darasa zangu. Ukija kuuza dawa misikitini unaonekana siku hizi mjanja mjanja. Mimi unanipigia simu unakuja ofisini, semeni inshallah. Ndio kazi zetu mashehe. Hauwezi kusoma ukasema utaajiriwa kwenye kampuni. Nani ushamwona shehe ameajiriwa kwenye kampuni kwa sababu ya elimu ya ushehe? Mashehe wote waganga tu. Mwisho na kitabu sasa. Hii ni elimu, mwongozo wa swala za usiku. Kuna watu wengi wanasimama usiku kuzungumza na Allah, lakini wallahi toka wamesimama hawana majibu. Nilisema hapa katika hutuba, ukikosea kwenye mpangilio wa dua, hata mpango wa sala, huwezi kupata majibu. Tumeleta hizi kitabu, tulipozungumza mada ya dua tumekuandalia na kitabu mwongozo wa sala za usiku. Yuko sahaba wa Mtume anaitwa Imran bin Husayn, kana yasma'u tasbihu almalaika. Huyu bwana alisikia daraja ya kusikia tasbihi za nani? Za malaika. Siku moja aliingia ndani kwake akasikia salamu alayka Imran, akageuka, mbona sione anayesalimia? Akaenda kwa Mtume, Mtume akamwambia hao ni malaika, dua uliokuwa ukiomba usiku na sali, wallahi Mwenyezi Mungu amekufanyia dawa. Ndani ya kitabu hiki utajifunza, hii ni elimu, utajifunza mambo mengi. Humu ndani kuna dua, mambo ya kudumu yanayomfanya mtu apende ibada. Yaani wewe unaweza ukajiona mimi kwa nini nataka kusali, lakini kila saa napata uvivu. Humu utaelekea.
Unaangalia Al Kheri Online TV.